Kitu gani ambacho wewe kimekukwaza Godi Yanga?
Kakangu Isaa Dede, kama kuna kitu kimenikwaza ni kuona picha ya mwandamizi, picha ya kiongozi ambaye ndiyo nyota wa tasnia ya michezo ya mpira wa miguu Tanzania ikichanwa na watu wapuuzi, watu wa ovyo, watu ambao hawatumii akili. Unajua,
Kwani yule ni engineer yule?
nikwambie kitu Isaya, hata ukitumia mfano ukachezesha kidogo tu, lakini icon pale tayari imeshakuja picha ya sura ya president, unaelewa? Lakini unapozungumzia jina la Engineer Hersi Ali Saidi, ndio icon ya football ya nchi. Yaani uende Marekani, ukionyesha tu Engineer Hersi, watu wanajua huyu ni kiongozi mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania. Uende kokote Australia, uende wapi, uende wapi. Kuna namna ambavyo kama walikuwa wanahitaji kumtambulisha mchezaji wao kwa kutumia sura ya Yanga, kwa kutumia nembo ya Yanga, sio kwa kuchana picha ya kiongozi wa klabu kubwa kama ile. Sio kama unanielewa sana. Ni makosa.
Hivi kuchana inamaanisha nini?
Yaani ni makosa. Naweza nikafananisha kama unataka kuchana picha ya rais wa Marekani. Ni makosa kama unataka kufananisha na kuchana picha ya rais wa nchi yoyote ile duniani. Yaani kiongozi wa taasisi kubwa ya kiserikali, rais, halafu wewe unachukua picha yake unachana. Ndio kitu ambacho amekifanya Madunduka. Sasa nitoe wito au nitoe rai au amri. Ile picha, ile video kwanza itakuwa ishushwe.
Sio ombi tena.
Sio ombi tena.
Amri.
Amri kwao digital sijui nini au wa makolo.
Amri kwa nani sasa? Admini wa
Anatakiwa afute mara moja anaposikia sauti hii inaongea.
eh?
Sauti inaunguruma ya Godi Yanga kiboko ya Madunduka. Natoa amri, picha ile inatakiwa kufutwa.
Ndani ya masaa mangapi?
Shekhe, ili yani unaposikia sauti yangu tu unatakiwa utekeleze wajibu, kwa sababu umekosea mamlaka ya mpira nchini, lakini umekosea icon ya mpira wa nchi, umekosea icon ya mpira wa nchi. Engineer ni icon ya mpira wa nchi. Unapochana picha yake, maana yake unakaribisha mashabiki wa Yanga tuwatafute viongozi wenu picha zao na sisi tuanze kuchana. Sasa tunaweza, sio, umeelewa? Tunaweza kutabobisha ya Kanjibai tukamchezesha kidogo sura yake na sisi tukaanza kuchana. Tena sisi unajua tukifanya tunafanya mara mbili over. Sababu wao wanafanya kwenye digital. Sisi tunaweza tukachukua zile picha tukamchezesha kidogo kama alivyochezesha picha engineer. Tukabadilika mtaani afu tukawa tunazichana chana mikoa nchi nzima tukapita.
Ah, kumbe ile imechezeshwa ile. Mimi nikajua labda ni mtu anafanana.
Wamemchezesha kidogo, sio mtu alofanana. Wanaweza kumleta ule mtu akaongea atafanya interview. Waambie wamlete ule mtu pale hata live, wanamtoa wapi? Wamechukua picha, wameenda wameichezesha kidogo. Sasa ni kosa kwa sababu ile ni icon ya mpira wa nchi, ni icon ya mpira wa Afrika. Ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Unachanaje picha ya mwenyekiti wa umoja?
Umetoa sasa wito kama watakaidi, kama hawataifuta, kama hawataitoa, nini ambacho wewe utafanya Godi Yanga?
Kama mtakaidi, sawa? Na kama mtakaidi, maana yake ni wanayanga wote ndani ya hizi siku mbili, kama hawajashusha ile video haijafutwa, maana yake kila mwanayanga ana wajibu wa kutengeneza picha au video yoyote ya kiongozi wa Madunduka na kuifanyia dhihaka, kwa sababu uwezo tunao. Mwanayanga yoyote, hili ni la kwetu, tunataka tulibebe. Ukiona hawajashusha ile video ndani ya siku hizi mbili, maana yake ukiona picha ya kiongozi wa Makolo, nenda kaichezeshe kidogo, ipoteze tu uhalisia wa sura yake, lakini mtu akiangalia anaona hii picha ni ya kiongozi wa Madunduka, ni kiongozi wa Madunduka, ianze kuifanyia dhihaka. Sisi tunaweza kufanya dhihaka nyingi zaidi ya hiyo. Hiyo ni dhihaka kwa kiongozi wetu. Yule ni rais wa klabu kubwa zaidi. Huwezi kufanya dhihaka namna hiyo.
Kwa hiyo imekuumiza sana.
Shekhe, sitaki kuongea. Mimi nimetoka kwenye harusi ya mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Ndoa kubwa, sherehe kubwa, tupata mwaliko wanachama, tumekuja kusherehekea na rafiki yetu. Lakini yani raha yote unataka kutuchefua kwa sababu ya hivi umeshindwa kutambulisha wachezaji. Umeshindwa kutambulisha wachezaji. Umeshindwa kabisa kutambulisha wachezaji. Ndio mpaka uende ukachukue picha ya kiongozi wa timu fulani uichane. Natoa wito, ni siku hizi.
Alafu mbele imekaa picha tajiri kabisa, billionaire.
Nakwambiaje?
Alafu anataka kukompea vitu ambavyo havimuingiliani. Kwa kumbe tajiri yao anafanana na rais wetu. Si bado hajafika kwa tajiri ujue. Si umeelewa? Hapa wamegusa kwa engineer, kija siku wakigusa kwa gari ndio tutakuja kupiga siku mtu kelbu. Hiyo nakwambia kabisa. Siku wakijichanganya wakaweka na ya tajiri kabisa. Kelbu zitatembea pale Msimbazi. Mimi sina kwambia pale maeneo ya Msimbazi pale watu wanakozoza sijui vindala sijui nini pale watu watatembezewa kelbu. Kwa sababu naona mambo sasa hivi yashakuwa mengi, afu muda ushakuwa mdogo. Tunaelekea kwenye mambo ya maana kibao chani hapa. Kesho tutakuwa tucheze mechi national team, watu wanataka kutuchanganya tena. Sasa hivi unachanya picha ya president, unachanaje? Nani kwanza hivi ule mkono wa nani? Huo mkono wake hautaki au vipi? Au nataka tuanze kusoma kunuti sasa hivi?
Kwa ule mkono
Ule mkono wote tende.
alochana. Yaani unasoma kunuti.
Alochana nani? Kwanza ule mkono wa nani? Watajane. Kwanza watajane. Aliyechana nani?
Kwa hiyo unatoa zoezi, alochana nani anapigwa kunuti.
Apigwe kunuti haraka sana, kina mzee Msumi, kina mzee Mpili, keni kikao. Chukueni ile picha ya president weka pale. Piga kunuti. Aliyechana mikono yote tende kama vipi kama vipi apata majanga. Mikono ikatike tu. Dharau. Mnadharau, mtadharau. Afu nyinyi watu wadogo mtadharau kwa timu yetu. Nyie subirini. Ule kiongozi mkubwa sana mwezi kuleta dharau kama hizo. Yaani nimewamind oa kama yani nimewamind kinoma noma. Hakunaga utani wa namna hiyo kuchania na picha za viongozi. Oya nimewamind. Eleweni kwamba mimi nimewamind, yani mimi nimewamind. Na kama mnataka michezo hiyo, picha za viongozi wenu kuzichezesha tunaweza, tunazichezesha vizuri tu.
Sema?
Wakina Ahmed Ally wamemlazimisha Sowah achane picha. Laana ya wananchi mimi naijua, laana ya wananchi. Sowah katoka Singida, ni mchezaji mzuri. Hiyo laana mnayomtia sio baadaye ashindwe kufunga mwanze kusema ni mtego, akati mmewakasirisha wenyewe wananchi. Kitu nachokisema, acheni huo utoto, msimgombanishe Sowah na Watanzania. Sowah ni mchezaji tumepewa bure, tumepewa bure. Kuna haja gani ya kucheza content za kitoto kama hizo? Mimi nachokiona, tuache mabifubifu. Sowah amekuja Simba kwa lengo la kutusaidia, sio kumkasirisha tena na watu. Wanayanga wote Tanzania wamemind, na Malcolm Zuma, naona unajua wananchi wakimind shughuli yake. Sowah ataanza kupaisha, mwanze kusema ni mitego ile. Sowah ni mchezaji mzuri mwenye kiwango bora kabisa. Hichi kitendo sijakipenda. Wameedit edit picha kubadilisha uhalisia, lakini ndo ile ile.
Lakini unaonaje usajili wa Sowah kwenda Unyamani?
Sowah lengo lilikuwa nzuri kabisa. Lengo la Mwigulu kutupa ule mchezaji lilikuwa njema kabisa. Shida imekuja pale ambapo tunapoanza kubadilisha maana kwamba tayari Sowah mwanangu, kitendo cha kuchana ile picha kimeniuma. Kwanza injinia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, ni kiongozi wetu. Kwani Simba hatupo Tanzania? Kwa nini uchane vile mchezaji umchanishe picha ya mtu? Ile ni laana, ile ni laana.
Eh?
Mtu akifariki ndio picha yake inachanwa. Sijapenda. Wanamtafutia Sowah matatizo. Sijapenda kwa kweli. Kama ubunifu umewashinda, wanitafute Mchome niwasaidie idea nazo kibao, sio utoto kama ule. Wanamtia laana mchezaji. Mimi sijapenda kwa kweli. Malengo ya waziri wa fedha kutupa ule mchezaji ni kuleta usawa, kwamba Simba iwe imara, Yanga iwe imara, na sio kuanza kumtumia vibaya mchezaji. Unamtumia vibaya Jonathan Sowah, anachana picha kweli, alafu unamuita engineer eti ni ababa. Sijapenda. Sio sawa kwa kweli, sio sawa.
Eh? Hujapenda?
So huu ni mpira, alafu yule ni kiongozi.
Lakini Sowah ni striker mzuri.
Sowah ni mchezaji. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, akitimiza miezi 6, si dirisha kubwa hili, dirisha dogo, akiwa yuko pale, mimi naacha kushabikia mpira wa Tanzania.
Eh. Eh? Eh. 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 Kwamba Sowah akifanya nini?
Sowah akitimiza miezi 6 pale Simba, miezi 6, mimi naacha kushabikia mpira.
Eh. Eh.
Sowah yule.
Bwana Mchome tunakufuata ujue sisi wewe.
Miezi 6 naacha.
Wewe kwa nini unaona kama atatimiza?
Kwanza hela ya kumiliki yule mchezaji hatuna, kwa sababu tumepewa labda Singida waamua mlipe na mshahara na posho. Yule jamaa ukimnyima posho, ukimcheleweshea mshahara, atapiga vichwa timu nzima hivi. Mimi nakwambia Miezi 6 Singida wakazi waseme bana, huyo tumewapa, malizane naye. Kama atakuwa pale Simba Sowah, mimi naacha kushabikia mpira. Na ila laana tulomtia ya kumchana picha engineer, ila laana utaona inavyomtafuna Jonathan Sowah. Wallahi itamtafuna ila laana.
Haya bwana Mchome.
Asante.
Da, bwana, hili jambo limenisikitisha sana. Jonathan Sowah, professional player, unajiita professional player. Kweli professional player unaweza kufanya kitu cha kipuuzi kama hiko ndugu yangu?
Kwani kile amefanya yeye ukashauriwa?
Sasa hao unaposhauriwa changanya na la kwako. Mchezaji una maisha ya kuhamahama, hauna maisha ya kudumu. Hiyo Simba ambayo ameenda leo hiyo anamtuma afanye kitu kama kile cha kipumbavu na kitu ambacho hakitumii uweledi. Hiyo hiyo Simba itakuja kumuondoa pale kwa matusi na mashabiki watamtukana, na uhakika kwa alichokifanya ni laana katafuta, hatofikisha goli hata 7 msimu huu unaokuja. Mimi nipo shahidi. Hafikishi goli hata 7 msimu unaokuja. Mimi nakwambia, na ana kadi nyekundu zaidi ya 3. Mimi nipo. Alichokifanya ni upumbavu. Engineer Hersi anaheshimika. Engineer Hersi ni mtu mkubwa, sio wachezaji tu, mawakala, watu wa mpira wanamheshimu. Yeye anafanyaje kitu cha kijinga kama kile? Okay. Wewe unaishi Simba milele? Kuna siku nyingine, kuna maisha baada ya Simba. Kwani yule si alikuwa anataka kuja Yanga?
Ndio.
Mwisho wa siku Simba si walimtukana wakaongea maneno mengi, shiti nyingi sana kuhusu yeye. Leo hii wameona wamekosa, wamepoteza, mwisho wa siku wakaona hawana pa kukimbilia, wakaona wamchukue Jonathan Sowah. Hajajifunza kupitia hilo. Hajioni kama hizi vilabu vikubwa viwili, yani vina namna fulani ya kuendesha timu zao. Yani inabidi afikirie alichokifanya ni ujinga, ni ujinga. Atoke amuombe samahani Engineer Hersi. Simba ilichomtuma ni kosa kubwa sana, lakini mwisho wa siku yeye kama mchezaji ndo amelivaa. Sio tu engineer, wachezaji wenzake watamchukia, watu wa mpira watamchukia, makocha watamchukia, kwa sababu kama akaweza kufanya vile kwa engineer, atashindwa vile kufanya kwa kocha wake, atashindwa kumpiga viatu kocha wake, atashindwa kuja kumtukana siku moja Mo, atashindwa kuja kutukana mashabiki yule. Kitu alichokifanya sicho. Huwezi ukashauriwa vitu kama vile afu wewe unafanya tu.
Oya, sikiliza wewe.
Kitu alichofanya ni cha kipumbavu.
Bizo, usikasirike. Sisi Engineer Hersi ni ya baba kweli, ila kiongozi wenu nyinyi ni ya mama. Au yani sisi wa kwetu ni ya baba kweli, ni ya baba.
Kwa hiyo yule anayemweka picha ya pili ni ya mama.
Wa kwenu nyinyi yule mlomweka ni ya mama. Ah, mama oe.
Sasa.
Au washangazi.
Au
Bwana Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Ni ya baba.
Sasa kuna klabu moja imeamua kumtukana. Tunafikiria kuwapelekea adhabu kwenye mashindano ya kimataifa yanayokuja. Mtacheza saa 8 kimataifa, away mtakuwa mnacheza Sudani peke yake. Hatutaki utani. Alafu kwa nini Engineer Hersi anafananishwa na Mo Dewji? Engineer ashafika level kubwa kwa sababu level za Mo huku Yanga akifananishwa na GSM, kwa nini anafananishwa na Engineer Hersi? It means Engineer Hersi ni mkubwa kuliko hata tajiri wao. Fanye masiara nyinyi na hii mtalipa. Ya Kigamboni na hii ya leo mtalipa mwezi wa 9.
E bwana, kuna vitu vya kuchana lakini sio picha ya rais.
Mako.
Mheshimiwa Rais wa vilabu vyote barani Afrika. Kuna vitu vya kuchana. Kama mkiweza chananeni wenyewe, lakini sio picha ya rais. Baraka Yanga mdogo wangu, endelea.
Ase, kiukweli mimi swala limenisikitisha sana. Mimi nimeliangalia kwa ukubwa. Alichokifanya ni utoto na ni upumbavu. Sowah kwenye hili inabidi ashuke aombe radhi, amekosea sana. Huwezi kumtukana rais, huwezi kumtukana mtu wa mpira wakati upo kwenye mpira. Ni kosa kubwa kuchana picha Engineer Hersi. Kweli picha engineer unachana? Hilo ni kosa kubwa. Mimi namlaani Jonathan Sowah, Baraka Yanga namlaani. Hata maisha mazuri kwenye mpira wa Tanzania habadani. Mimi nipo hapa. Kama alivyowaambia Faisali achezi Simba, na huyu Jonathan Sowah hatakuwa na maisha mazuri.